Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu ma khafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye Mwenyezi Mungu kabla yake hakukuwepo yeyote isipokuwa yeye, na hata hii nyakati tuko nayo yuko yeye, na wakati unaokuja vyote vitaondoka, yeye atabaki. Mwanadamu upaswi kujiuliza ikiwa vitaondoka na yeye atabaki, atabaki wapi? Utakufuru. Jua yeye atabaki kwa sababu yeye ni mwenye uwezo usiowezwa na vile alivyowezesha. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mwenye kuendesha maisha yetu. Analolitaka linakuwa kwa kiwango anachotaka, asilolitaka haliwi kwa kiwango asichokitaka yeye Mwenyezi Mungu. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kumshukuru Allah kwa ubaya na kwa uzuri, ima amepata au amekosa, lazima umshukuru walau kwa kusema alhamdulillah. Na sisi tunapaswa kushukuru juu ya hutuba hii, imetukumbusha wapi tunatoka na wapi tunaenda. Ikiwa kama wewe hautaguswa na hutuba iliyotolewa ukapata muda wa kukaa kufikiria, wewe moyo wako utakuwa umekufa kabisa, unatakiwa upigiwe takbira nne. Kwa sababu takbira nne anapigiwa maiti, na wewe utakuwa ni maitul hayy, ni maiti ambaye unajua kuna watu washakufa wamebaki tu kuzikwa, wako mtaani wanatembea salamu alaykum wa alaykum salam, lakini maiti. Na mmoja katika hao ni mtu atakayesimama kwenda, huyo ni maiti aishakufa. Habari za kufa ndio habari zinamrejesha mwanadamu katika mstari. Ametoa hadithi hapa Mtume Muhammad akitueleza inatosha kwa kuwa mawaidha kwa mwanadamu baada ya kuelezwa habari za kufa. Inatosha mwanadamu kuwaidhika akiambiwa tu habari za kufa, au akaenda kuzika, au akasikia nyumba fulani, bwana kuna hii nyakati kuna mtu hivi atakufa, yeye kwake inatosha kuwa mawaidha. Na ndio maana Mtume Muhammad wakati hali yake ni mbaya, yumo ndani, hali ya Mtume anataka kuiaga dunia, anataka kuondoka duniani aende akhera. Abdullah bin Mas'ud alimuuliza, man yusali alayka ya Rasulullah, e Mtume, hivi unakufa ni nani atakuswalia? Mtume Muhammad akasema kwamba idha ghasaltumuni wa katantumuni fad'uni fi safil kabri fa inna awwal man yusalu alayya huwa khalili thumma yusalu alayya Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malakul maut thumma yadkhulu alayya jama'atun wa furada wa sallu alayya wa ablagh man habba sahabati minni salama fa inni ushidukum an usalima ala quli man qala la ilaha illa Allah. Anawaambia mimi nikifa msifanye kwanza haraka ya kunipeleka kunizika haraka, muniache kwanza, kwa sababu wa kwanza kuniswalia ni Mwenyezi Mungu, wa kwanza kuniswalia ni Allah. Na hii ni Qur'ani, aya kidogo imenitoka. Wa kwanza peke yake kuniswalia mimi ni Allah, kisha baada ya Allah kuniswalia watakuja vikundi sasa vya maswahaba zangu watanisalia, alafu muende muwaambie Waislamu wote wenye kusema la ilaha illallah kwamba nimekufa. Alipokufa Mtume Muhammadi, sio kwamba dunia ilisimama, maisha yaliendelea, na tayari Allah alikwisha mwambia innaka mayiti wa innahum mayitun, wewe Mtume ni maiti na wanaokufuata ni mauti, watakufa. Wazee wangu, siku ipo. Mama twala laili fala budda min tului shams wa mama twala laum fala budda min dukhuli alqabri. Usiku uende vipi, mchana utakuja, utake usitake, usiku utakuja na mchana utaingia. Na wewe ishi ma shita fa innaka mayit wa amal ma shita fa innaka mayit wa amal ma shita fa innaka mufariqa wa alamu anna dunya darul man la dara lah. Kweli kwa hutuba inatukumbusha mbali, kama hautaguswa ukaumia na kufa ni hatari. Ndio pale nawasikitiaga vijana, mtu yuko makaburini bado yuko na habari, leta mzungu, Leta mzungu, la haula. Uko makaburini unaita leta mzungu. Mtu yuko makaburini sema jana KMC wamepigwa ngapi bwana Simba? Jana chama ilikuwa hatari makaburini. Yaani wewe siku ya kiyama unatongoza demu mbele ya Allah, utakuwa na tofauti na mtu. Yaani Mungu hapa anahukumu, alafu wewe njoo unajua nakuzimia sana. Allah anahukumu. Hakuna kitu ameshakwambia katika hutuba. Mimi napitia pitia tu, hutuba ilikuwa kubwa nzuri sana, au nasema uongo? Ameshakwambia kuna huzuni tatu ambazo zitakupitia wewe baada ya kufa kwako. Huzuni ya kwanza ni marafiki zako watashindwa kukupa msaada, japokuwa wao ndio walikuwa wapambe wako. Wewe unafikiri Diamond akija Mwijaku atampa msaada gani? Yule Diamond akizikwa, nawaambia na message ifike. Maana kuna mtu kama yule sijui anamuita Baba Levo na yule Mwijaku wale wako tu naye. Baba Levo anasema yuko tayari hata, yani kama angekuwa mwanamke angeolewa na Diamond. Amefika hatua kusema hivyo. Sasa yule Baba Levo mfano Diamond amekufa, atampa msaada gani? Ndio maana yake. Au mimi sina watu jamaa zangu, sina marafiki, haya nimekufa, watanisaidia nini zaidi ya kulia au zaidi ya kuzungumza inna lillahi? Wengine wataposti imesemwa, unataka nini? Sasa kupitia hutuba hii yenye kusisimua, tunatakiwa tumuonyeshe Mungu kwa namna gani tumeielewa hutuba. Sema la ilaha illallah. Alafu kifo wana kikija hakina taarifa. Kifo kikija hakina taarifa. Kwenye ile kanda yangu ya madhambi 7 nimezungumza kifo hakijagi bure mpaka kilete sababu. Inaanzaga ni homa, homa huleta maneno. Kisha kichwa kianze kuuma, waseme ni malaria. Kisha mtu viungo vimpoe, watasema hana maji. Kisha mtu apauke, watasema hana damu. Familia wakusanyike, mazungumzo yaendelee. Mtaa fulani jamani, kuna mganga mmoja anayeweza kujua magonjwa ndugu yetu yalipotokea. Wanakubeba haraka kwenda nawe kwa mganga. Wafikapo mlangoni, mganga anashituka, hamkufanya haraka, ndugu yenu amekufa, ndugu yenu amekufa, kwanza wamemuonea. Dawa ya ponya magonjwa bila kuponya umuri wa Islamu, ni nani ataiua kile asichokiumba? Ujanja wa bure tuacha vijana. Mimi najua nyie vijana wenzangu, na wala mimi kwanza sio kijana tena, nishakuwa mtu mzima. Nyie vijana nyie, sasa nina 41, nina ujana gani tena? Si ndio kujitakataka ujana usiokuwepo. Mimi nishakuwa mtu mzima. Nyie vijana 25 mabarobaro nyie mnajifanya mafundi wa kutongoza sana. Sadaka mtoi, alafu mnahonga sana. Ukimwambia mtu toa sadaka, sadaka sitoi. Lakini jana umemnunulia mwanamke kijora. Na wallahi watoto wa siku hizi wallahi nawapieni hawana uoga. Wanatongoza mpaka wake wa mashehe shekhe. Mtu anasimamisha mke wa shekhe, anampiga mistari mke wa shekhe. Maskini ya Mungu amuonea hata huruma shekhe, utamuua mzee wa watu. Kaji wewe dogo dogo, wale wao wanamshikashika kichwa, wanamwambia unajua yule mzee hana kitu, na si ni hivyo hivyo tu. Wewe shekhe utaleta shida. Inna lillah. Maana hawa wanawake tunaoa sisi siku hizi tunasema tena alhamdulillah. Wengi wao, sio wote, wengi wao ni wanawake wa mwendo kasi 4G, 4G. Kwa sababu wewe angalia anapotembea mwanamke barabarani huwezi kujua miendo yao, huwezi kujua mke wa mtu, mume wa mwanamke wa mtu na asiokuwa na mume, wote miendo yao inafanya nini? Sasa hawa vijana shekhe, utafikiri wamesomea kutongoza. Unaweza kumuona amekaa barabarani, wewe unadhani anachezea simu, kumbe kuna kifaa kakiona kwamba alikule anakivutia kasi. Sasa yule mwanamke anakuja, unasikia anaanza, anti mambo. Unasikia poa. Anti umependeza, unasikia oh asante. La. Kumwambia mke asiyokuwa wako umependeza, maana yake unamtongoza. Kamsifia mke wako, sio mke wa mwingine. Na hii tabia vijana wa Kiislamu wengi mnayo, kukaa barabarani mkiwasifu wake za watu ilhali wanaume zao. Kila mwenye mke ni lazima amsifie mke wake. Na nyinyi wanaume mmezidi, mtasifiwa sana na mtapigiwa mpaka muandamane.
Mwanaume unakuwa kama mgambo wa manispaa, haujui kucheka na mke wako, haujui kutania na mke wako. Wewe ukiingia umeona Mama Juma naomba gari. Hata ukitaka kusafiri ule safari usiku mwema. Mwanamke lazima akukimbie. Kuna mwanaume hapa akiingia nyumbani watoto wote wanaingia kulala. Au nasema uongo? Wanatetemeka. Usiwe hivyo. Sasa hapa leo kwa ajili ya hotuba hii tusemeni inshallah. Tunatakiwa tuchangie kwa ajili ya nyumba ya Allah. Na asitoki mtu isipokuwa wenye sifa mbili. Atoke mnafiki na mchawi. Hivi nyie hizo hela leo mfano unakufa unazipeleka wapi? Mfano leo ndio maana hebu act kama unakufa, act kama umekufa. Yaani fumba macho uact uko kwenye jeneza. Watu hapa ni waoga sana wakufa, lakini matendo mema hawataki kufanya. Yaani mtu unamkuta ni mwoga wa kufa, akisikia homa kidogo na tayari sio familia. Nataka nimwosie hivi mimi ndo nakufa na nyumba tatu na hela. Zitasaidia nini ndugu yangu? Mwenye kuogopa kufa anashikamana kwenye matendo mazuri, hasa kutoa. Ngoja niwape mfano. Juzi sisi tulikuwa msikiti wa Raudha, nikawa nachangisha mchango kama huu. Hiyo Waislamu wengi mtapata maisha magumu sana kwa sababu muiamini Qur'ani. Tumeambiwa katika ahamiyatul ilaji bil Qur'ani al-Karim wa bima thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume. Hizi shida zote kama tungefuata mwenendo huu tusingezipata. Kuna watu mna matatizo makazini kwenu hapo. Wewe uko kazini mwaka wa 10, kila anayekuja mgeni anapandishwa cheo, wewe uko pale pale mpaka nimerogwa nimerogwa. Jiangalie wewe umerogwa na nani? Maana vijana wa Kiislamu wengi mkiwa na hela, mambo ya kuchangia msikiti hamtakagi wakati mna kazi. Mtu akija, Sheikh tuchangie, mimi mambo ya msikiti bwana usiniache. Akishafukuzwa kazi ndio unamuona, Sheikh dua dua dua, Sheikh dua. Kaisha fukuzwa kazi, dua dua, Sheikh Sheikh dua. Leo dua ndio unaziona zina thamani. Mbona hukuziomba wakati una kazi? Mnapotoa sadaka fatanisheni na maombi yenu kumwambia Allah, hii ninatoa ni kafara, mimi nina 1 2 3, Allah nipe. Sijuzi hapa Raudha. Na hili nalisema kwa sababu shekhe wangu, maana huyu ni shekhe wangu, huyu shekhe wangu. Sikuwaambia, nitawaambia hapa na dhambi itaishia hapa hapa. Sema la ilaha illallah. Kuna mtu mmoja alikuwa katika watu wa mle. Nilipowaambia watu tieni nia, kumbe ana jambo lake kubwa zito limemkaa hapa. Nini? Alikuwa anafanya kazi hapo Mwanza mjini. Meneja wake ni mwanamke. Yule mwanamke anamtaka kimapenzi. Yule bwana ni ana hofu ya Allah, anamwambia mimi siwezi, kwanza wewe ni mke wa mtu, alafu mume wako ni rafiki yangu, siwezi mimi. Vijana wa mjini wanasema zali la mentali tamnyoosha. La haula. Njaa hii, njaa hii. Utamsikia tuleta mzungu. Maana siku hizi wamembadilisha leta, leta, ukisikia leta mzungu, maana kuna mzigo unaletwa, mshanielewa. Basi yule bwana akatia nia pale na yeye. Yule mama akafanya mazingira pale, akamfukuzisha kazi. Kafukuza kabisa kazi na akapoteza haki zake. Mwaka mmoja na miezi 6 anahangaika. Kaja pale tumefanya dua, kaomba naye miongoni mwa watu waliomba dua. Kwenye kutoa akaja akatoa shilingi 30,000. 30,000 mtu akaja akasema shekhe, hii hapa 30,000. Miongoni mwa watu waliotoa kaondoka zake. Juzi nakutana naye maeneo ya mimi Mwanza sijui vizuri, kule tunakwendaga kukata tiketi ya magari Nata, kwenye yale mataa Nata pale, nakutana na yule jamaa tena yuko kwenye pikipiki, shehe shehe samani, akashuka. Namuuliza vipi? Ananiambia shekhe, Mungu mkubwa, chukua kwanza 10,000. Sikuwaambia niliila na hivi nishawaambia dhambi imeishaisha. Sema la ilaha illa. Maana hata tungegawana 3,000 3,000, tumeona. Kwa hiyo nishawaambia hamna shida. Alafu huyu ni tajiri, ni shekhe wangu, alafu tajiri yangu. Na huyu ni shekhe wangu, tajiri yangu. Alafu wote mkubwa, baba mmoja, mama. Angalia raha ya dini, wote wamesoma dini. Yaani wanafuatana, huyu anaanza na unafuata kwa baba na mama. So unakuwa na mdogo wako mvute teja, mvuta bangi, na wewe ndio unasali. Wakati mwingine unakuta kitanda amekimwagia maji. Okopeni watoto mateja. Teja anaweza akakuonyesha mwezi mara mbili. Tulishawahi kuonyesha mwezi wa Ramadhani mara mbili. Watu wanaangalia mwezi, unamuuliza, "Oya ule nini?" Anasema leo umeandama mwezi ule. Watu kuangalia kweli mwezi, akachukua zawadi ampe. Kumpa teja mwingine, anaona mwenzake anapewa hela kwa kuonyesha mwezi. Akamwambia ustazi mwingine ule. Yaani miezi miwili kwa wakati mmoja. Inna lillahi. Huyu bwana aliponipa 10,000 akaniambia, shehe, nimerejeshwa kazini jana. Nikamuuliza mbona sikuelewa? Akaniambia Raudha nilikupa 30,000 na nikakusema. Nikasema naam.
Akasema nimerejeshwa kazini tena, nimepandishwa cheo na nimeambiwa mwaka mmoja na miezi kadhaa niliyokuwa silipi mshahara, mshahara wangu wote nitapewa. Shekhe, inshallah naombeni mnipe muda. Umeomba vyombo, mimi nitakununulia spika 4. Takbir. Kutoa. Wewe hutaki kutoa na unataka Mungu akupate kupa nini na utoe wewe? Bakhili. Hivi humu ndani humu kuna watu wanakosela. Si watu wana hela humu ndani. Ndio maana yule jamaa yangu Mkongomani, mimi siwatishi na waambieni pale Kigoma msikiti wa Kigoma unafura ulegeza mwendo pale. Tumeshuka msikitini, nimetoa, nilikuwa natakiwa nichangishe mchango kwa ajili ya umeme. Toa mawaidha hatari kama ya shekhe hivi. Kaburini. Unajua Waislamu wamependa waambie kaburini kuna nyoka 6, ndio mtu anashtuka. Ikikugonga ardhi ya kwanza, shehe chukua chukua. Siku ile nimetoa mawaidha nikapata shilingi 8,700. Nilitoa, niliona makaburini hawanielewi, nikahama peponi. Hawanielewi, nikaenda labda motoni, hawanielewi. Kumaliza hivi 8,700. Sasa wakati tunatoka kuna mtu mmoja anifuata ananipiga bega, ananiambia Sheikh, mawaidha yako ya leo yamenikosha sana. Yaani leo ningekuwa na hela, hata kama zingekuwa sio zangu, ningetoa hata milioni. Lakini sina. Mimi nikamwambia Allah amekusikia, siku nyingine ukipata utatoa. Sasa yule bwana tukawa tunaongozana, kwa wale wanaojua Mwanga vizuri pale kwa Mchaga, tunaenda mtaa wa Simu. Pale kuna barabara inayotoka Kigoma mjini inaenda Mwandiga, ambayo ndio barabara kubwa. Mimi nimevuka, namaliza kuvuka nasikia ya Allah, nageuka hivi, kumbe yule jamaa niliyekuwa naye wakati mimi navuka naye anataka kuvuka barabara, kapitiwa na gari, tena haya magari ya mafuta. Mara ya mwisho namuona anahangaika chini ya zile tairi mbili, imepanda limepasua tumbo lote. Nikamwambia vijana, maana anafahamika pale, huyu jamaa ndugu yetu Muislamu, tulikuwa naye msikitini, vijana wanaibia mpaka maiti. Embo, kabla mjafanya chochote chukueni mali zake ziliomo wapi? Mfukoni. Kuangalia kwenye mfuko wa nyuma alikuwa na dola 3,500, mfuko wa mbele alikuwa na shilingi 270,000. Simsemi kwa ubaya, hivi ndivyo mlivyo. Wewe ukiona umekuja na hela umeingia nayo msikitini, pa jua hiyo hela lazima ugawane na nani? Mnanielewa sio? Lazima ugawane na nani? Yaani ushaingia nayo pa tayari. Lakini kuna mtu hapa anasema shehe, wewe nijui mimi, Mwanza nzima ananijua. Sitoi, tutaona. Ushauri wako utajijua. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kwanza tutafanya kafara. Wangapi wanaiamini Qur'an? Wanyoshe mkono juu. Tushushe. Kwanza tutafanya kafara. Unajua sisi tunaomba dua, mabingwa wa dua ndo hawa. Mungu hatupaswi kumuomba ili taami ami. Mweke na muda, mwambie Mungu naomba kwa uwezo wako unijibu baada ya siku kadhaa. Sawa, ndio watu wa usul fiqh wanajua Mungu ndio anasema nijibu baada ya siku kadhaa. Hatumlazimishi, lakini si ndio kazi yake? Kwani tunapumua kwa ajili ya nani? Tunakula kwa ajili ya nani? Tunatembea kwa ajili ya nani? Si kwa sababu yake. Unamuomba Allah na kuomba kabla ya siku kadhaa kwa uwezo wako, wewe umenijibu hivi, kimekuwa ni kubwa. Nafukuzwa kwenye nyumba za kupanga, nimechoka kupanga, sina kiwanja mimi, nikinunua kiwanja sijengi, ya Rabbi naomba. Unamwekea siku kadhaa. Na leo tutaweka hivyo, semeni inshallah. Lakini tutaiweka hivyo ikiwa katika idadi ya namba 7, semeni inshallah. Bahati mbaya Waislamu wengi mmechosha akili zenu kwa kutozipa namba thamani. Qur'ani yenyewe imegawanyika katika kigao cha namba 19. Namba 19 ni namba hizo, moja ya kuhesabia, 9 namba ya mwisho katika kuhesabia, si ndio hivyo? Ukiingia 10 lazima uanze kukopa, kukopa, kukopa mpaka mwisho. Na Qur'ani iko ndani ya password ya namba 19. Namba zina thamani kubwa katika maisha ya Uislamu, na ndio maana unaona kila kilichomo ndani ya Qur'ani kina hesabu. Ukitazama Qur'ani nzima ina herufi 322,373, maneno 76,440, sura 114, aya 6236. Mada ndani ya Qur'ani ni 5: tauhidi, tafsiri, indhari, dua na historia. Kila kitu kimepangwa katika mahesabu. Na unapoitaja namba 7 umetaja namba mama ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa kuvitukuza vitu vyake alivyovipa power. Kwa mfano, ukiangalia Qur'ani ndio kitabu kikubwa, Qur'ani ndio utukufu, Qur'ani ndio uwezo ambao Mungu ameonyesha uwezo wake mle. Qur'ani yenyewe ukiangalia ile Suratul Fatiha yenyewe kwanza, ile Suratul Fatiha ina aya ngapi? 7. Ina aya ngapi? 7. Wewe nenda kahesabu, ina aya ngapi? 7. Lakini angalia tunapoenda kule Maka, ile Al-Kaaba tunaizunguka mara ngapi? Naomba mnaitikia mara ngapi? Alafu tukienda Safa wal Marwa tunakwenda mara ngapi? Jamarati mara ngapi? Angalia tunaposujudu ni viungo vingapi vinatakiwa viwe vimeangalia chini. Hiyo Ni namba 7 na mengine mengi mengi mengi. Na sisi leo kwa idhini ya Allah, semeni inshallah, watu wa mwanzo kabisa ambao wataijalia nuru, tunamwomba Mungu awape nuru. Watu wa mwanzo ni watu 7 ambao Mungu atuchagulie. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Mungu, ukiona umenyanyuka katika hao watu 7, jua umechaguliwa na nani? Na kabla hatujaingia tutafanya kwanza dua. Baada ya hii dua tukishaifanya, wewe utatia nia. Baada ya kutia nia tutafanya kafara, alafu tutaondoka hapo. Wote tumeonana, mmeniona, mmenifahamu na mimi nimewaona baadhi. Tutatoa siku 7, utaona Mungu anakwenda kukufanyia nini kabla ya siku 7. Labda uwe huna imani, maana kuna watu imani zao ni jajelojelo. Ukimwambia omba ndio anaanza kuhesabu, nilienda kwa Sheikh Abdalla, ola. Nikaenda kwa Sheikh Juma, yeye alisoma masaa 4, ola. Huyu ndo ataweza, ngoja tujaribu. Amin. Amin. Huwezi kujibiwa. Al-Fatiha. Tutoe sauti. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril. Naomba wakati wa dua tutoe sauti. Semeni amin. Semeni amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hebu tia nia. Mwambie Mwenyezi Mungu unachokitaka kabla ya siku 7. Mwambie Mwenyezi Mungu unachokikusudia ambacho unahamu Mungu akupe. Acha uvivu, acha imani dhaifu. Sisi tuko hapa, kila tunachokitumia tunakipata kwa idhini yake Allah. Allah akitaka leo tuondoke wote tuwe nyani, tutakuwa nyani. Mwambie Mungu unachokitaka, mwambie Mungu unachokihitaji kabla ya siku 7, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatufanyia wakati tunaenda kufanya jambo lake kwa ajili ya nyumba yake. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Itika amin. Tunakwenda kuwatafuta washindi 7 ambao hawafanyi kwa ajili yetu, wanafanya kwa ajili ya nani? Hii ni nyumba ya nani? Na hao wanafanya kwa ajili ya nani? Na Allah aende akawape ushindi mbele ya maadui zao. Semeni amin. Itika amin. Sijasikia sauti. Itika amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inni as'aluka bismika alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika. Alhamdulillah, Mola wetu subhana, Mola usiyeshabii Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Ya Rabbi, tukubalie dua hii tunayokuomba iwe kun fayakun. Ya maovu ya kudhuru tutendayo tufutie. Ilahi, kama hukutusamehe hakuna wa kutusamehe. Ilahi, kama hukutusikiliza hakuna wa kutusikiliza. Ya Rabbi, hauna mtoto wala hujazaliwa wala hujazaa. Tunakuomba kwa uwezo na utukufu wako uliojipa wewe mwenyewe. Ya Rabbi, na sisi tukubalie hayo tunayokuomba. Ya Rabbi, wafanyabiashara wakunjulie biashara zao, wafanyakazi wa serikali wapandishwe vyeo, wafanyakazi wa makampuni wapandishwe vyeo, wafanyakazi wa watu binafsi wapandishwe vyeo. Ilahi, tunakuomba utuzidishie umri. Ya Rabbi, tutafutie watu 7 ambao wanakwenda kufungua mafungamano ya shetani yaliyoko katika nafsi zetu. Uwape mema duniani na kesho akhera. Katika hao watu 7, kila atakayesimama kutoa kwa mkono wake wa kuume, jalia mkono atakaotolea sadaka iwe fimbo ya kupigia matatizo yake. Ilahi, tunakuomba utusikilize kama ulivyomsikiliza Nabii Ibrahimu alipokuomba akiwa katika shimo la moto. Allah ukawaambia moto ya naru kunni bardan wa salama ala Ibrahim, na moto ukawa baridi na salama kwa Ibrahimu. Nasi tukubalie maisha yalivyo makali, yamekuwa makali mfano wa moto, nasi na tunakuomba upoze moto kama ulivyopoza kwa Nabii Ibrahimu. Tufanikiwe katika maisha, tufungukiwe katika elimu, tufungukiwe katika biashara, utuondolee maradhi ya Rabbal Alamin, utukinge na uovu wa chini na juu, wa kulia na kushoto. Ilahi, tunakuomba kila atakayesimama katika hawa watu 7 kutoa kwa ajili ya nyumba yako, Ilahi mpe umri mrefu, umkinge na maradhi yenye kudhalilisha, umfungulie milango ya riziki. Ya Rabbi, umkunjulie pale alipokunjwa kunjiwa na maadui zake. Semeni amin. Semeni amin. Naomba watu 7 watukusanyie shilingi 140,000. Kila mmoja mpe Allah shilingi 20,000. Watu 7. Mzee wangu amekuwa ni wa kwanza. Naomba watu 7 ambao watampa Allah 140,000. Kila mmoja katika watu 7 atoe shilingi 20,000 wakati tunaitafuta laki na arobaini. Na
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.